Sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza moja kwa moja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya leo Jumamosi. Habari kubwa kabisa linasema Magufuli apiga stori ndani ya kivuko da. Pichani anaonekana Rais JPM akisalimiana na abiria wakati akisubiri kuvuka kwa kutumia pantoni kuelekea katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kigamboni. Ilikuwa hiyo ni jana. Picha ndogo hapa anaonekana akikata tikiti kama abiria wengine wanavyofanya wakiwa wanakwenda kuvuka. Makonda afichua mtandao wa rushwa wa polisi Dar es Salaam. Hiyo ndio habari nyingine. Uhuru lenyewe linaandika wajanja waipiga bei Jangwani, Makonda acharuka ambana kamishna wa ardhi, sakata la kubwia unga, Manji ana kesi ya kujibu mwenyewe, andaa mashahidi 15, Bilionea wa Sumsung jela miaka 5. Sauti ya Watu Tanzania Daima, kumradhi polisi, ndiyo habari haijapewa uzito wa juu, lakini iko juu kabisa pale. Haya, Zitto anunua kesi ya bombardier kwa Lissu, kuna nukuu hapo. Jambo la kushangaza ni pale mbunge anapotimiza wajibu wake anakamatwa. Sasa mbunge ataje makosa ya rais chooni, chumbani, shimoni? Mbunge wa upinzani ni lazima ataje hadharani makosa ya kiongozi wa serikali ya chama kinachoongoza dola. Kazi ya upinzani ni kuhoji, ni kazi ya kimantiki na ya kikatiba, alisisitiza Zitto. Hilo ndo gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Manji anatia huruma, mahakama yasema kwenye mkojo ana kesi ya kujibu. Haya. Machinga Complex yarejeshwa NSSF. Fikra ya kinifu Mtanzania, wapinzani si maadui, ni kauli yake Rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mtanzania. Asema kazi ya upinzani ni kuifanya serikali isilale. Haya. Manji ana kesi ya kujibu, ni kauli ya mahakama, tumekwisha iona hiyo. Daily News yenyewe linaandika hivi: mali za CCM ambazo watu wamejimilikisha kurejeshwa wakati wake ukifika. Mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Rais JPM ameahidi kuchukua hatua stahiki kwa wale wote waliofanya hivyo wakati ukifika. Amezungumza jana hapo Kigamboni. Haya, pichani kula tano, Rais JPM akisalimiana na baadhi ya wananchi kivuko cha ndani ya kivuko cha MV Kigamboni alipokuwa akisubiri kuvuka kwenda chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kigamboni hapo jana. Hapo anaonekana amekaa, kwa wale wanaovukaga kwenda kule, amekaa kama abiria wengine pale wanaposubiri pale kivuko kije, fuata utaratibu wote kwenda kwa ajili ya kuvuka, anampa jamaa tano, mpe gwala. Haya, Sumbawanga huko sasa, sikiliza hiyo hapo. Unaona kwenye hiyo picha hapo chini, Sumbawanga huko, manispaa Sumbawanga huko. Wanaume walia kupigwa na wake zao, wafikisha malalamiko yao katika dawati la masuala ya jamii na jinsia, ni manispaa ya Sumbawanga huko. Haya, pale chini kwenye ile picha habari yake nasema mamlaka ya viwanja vya ndege kufunga mashine maalum za utambuzi, yani scanners, zitakazobaini wajanja wajanja wanaoficha ikiwemo dawa za kulevya tumboni mwao. Michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo. Habari kubwa kabisa, Simba majaribuni, ligi kuu soka Tanzania bara ikianza leo. Haya, pale kulia timu ya soka ya wanawake Tanzania bara Kilimanjaro Queens kutetea taji lake Kigali. Mtanzania linaandika kila mtu atapambana na hali yake, ni ligi kuu bara 2017 2018. Pacquiao ampa ubingwa Mayweather. Haya, kibonzo hicho. Jamaa wanapiga story hapa wakudata huyu. Jamaa anamwambia mwenzake biashara imenishinda siku hizi. Jamaa anamjibu biashara imekushinda, tatizo ni nini? Jamaa anajibu msingi mdogo, ndio maana biashara imenishinda. Jamaa anamjibu sasa, kama msingi mdogo, kwa nini usitumie sekondari? Oh, hapo unaweza kukuta mtu unakula nako hivi hivi tu yani. Haya. Tanzania Daima, mitambo imeshawashwa. Baada ya mitambo kutestiwa, imetestiwa sasa, mitambo imeshawashwa VPL. Infantino ampongeza Karia, amwalika Zurich. Infantino ni rais wa FIFA. Haya, anamwalika Zurich.